Leo ni mwaka mmoja tangu mwandishi habari wa Saudi Arabia Jamal Khashoggi alipouawa kwenye ubalozi mdogo wa nchi hiyo mjini Istanbul, Uturuki. Maelezo ya mzizimo kuhusu mauaji hayo yaliyowaponza watu wa karibu na familia ya kifalme ya Saudi Arabia bado yanaendelea kutia doa taswira ya mwanamfalme Muhammad bin Salman MBS kama mwanamageuzi na kutia sumu uhusiano wa taifa hilo na washirika wake wa Magharibi. Mjini Paris, shirika la waandishi habari wasio na mipaka RSF limeandamana mbele ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia kudai haki kwa Khashoggi. Christopher Delo ni katibu mkuu wa RSF.
Dénommée Organe de presse, elle vise à protester et à demander la pleine lumière sur l'assassinat du journaliste Jamal Khashoggi au consulat d'Arabie Saoudite à Istanbul il y a exactement un an, et à dénoncer la répression extrêmement violente, systémique du journalisme en Arabie Saoudite, qui est aujourd'hui un pays qui est classé 172e au classement mondial de la liberté de la presse.
Na mjini Istanbul, marafiki wa Khashoggi, wanaharakati wa haki za binadamu na makundi ya kutetea uhuru wa habari wamefanya kumbukumbu nje ya ubalozi mdogo alipouliwa. Wakati MBS alinukuliwa na kituo cha televisheni cha CBS nchini Marekani akikubali kuwajibika kikamilifu kwa uhalifu huo siku ya Jumapili, alikanusha kuagiza mauaji hayo. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa hata hivyo wanasisitiza kuwa mauaji hayo yalipangwa na kufanywa na maafisa wa Saudi Arabia. Uturuki pia inasema Khashoggi aliuawa na kukatwa vipande na kikosi cha mauaji kutoka Saudi Arabia baada ya kuingia katika ubalozi huo mdogo.